Bitterness, mwende mteme nchi na mrudi, na mkiendelea kukasirika, temperature, high pressure sitawapata, mtaondoka, mtatuachia. Kenya ni nchi nzuri, tutaishi sana, hata hatutakufa haraka. Bwana asifiwe.
Amen.
Badala ya makaburi itakuwa ni mijengo, itakuwa ni maploti, itakuwa ni makampuni.
Amen. Amen. Amen.
I feel this anointing.
Yes.
Kila mtu rabasala.
In Jesus' name.
Badala ya wajane kumbaki kwa hii taifa, ninatangaza tutaona wasichana wale hawajaolewa wameolewa.
Amen.
Tutaona wale wanaume bibi zao walienda wakirudi.
Amen.
Tutaona watoto wale walikosa wazazi wakalabashandarabasikalabasantaya.
Kwa jina la Yesu.
In the mighty name of Jesus.
Amen. Amen.
Badala ya makaburi nasema maendeleo, nasema makampuni, nasema boka mamilase, boka tokose, mbeleko milele Yesu.
Manyumba, maplot, jina la Yesu. Amen.
Hallelujah. Hebu kaburi inakuanga 3 by 6. Hebu angalia hapa sitonda mali si mombi uliyesema lazima makaburi mile uliona na lazima itimie. Wacha nikuonyeshe mfano. Mwezi wa 4 tulianzia chini ya mti. Ninasema maendeleo badala ya makaburi. Hebu tutembeeni tukimwonyesha. Mama kuja tuende. Turudi. Makamalabosha kabosha. Jesus. Kenya haitaangamia. I'm not a village preacher. Wale ambao mnafikiria na sasa kwa nasema Yesu akakutana na mwanamke Msamaria. Oh yeah. Oh yeah. I'm called to protect lives.
Amen.
Nimesema kina Shimei waangaliwe. Rais hastahili kutukanwa, na si rais peke yake, kiongozi yeyote hastahili kutukanwa. Unaweza kumkosoa kiongozi lakini kwa adabu, kwa heshima. Hiyo ni haki yako, lakini usitukane mtu ako kwa mamlaka. Mfano mzuri, na nimesema hizi mbunge za wananchi waketishwe chini na waambiwe kuna mipaka hawastahili kuvuka, na wakivuka wachukuliwe hatua za kisheria, na wakiendelea zifungwe.
Amen.
Si kazi mitaani imefungwa.
Amen.
Rais Dr. William Ruto, si umefunga mpaka zile extrajudicial killings zile zimefanyika, si umeondoa hiyo idara? Hata hiyo ishughulikiwe. Don't underrate it. Ni kelele imeinuka, ni kelele inaendelea, isikupite pale. Bwana asifiwe. Mtu ambaye anasema uchumi usilipwe, kutumanwa kwake watu wa KRA kama ni kiongozi kwa biashara zake zote aangaliwe kama amelipa, kama hajalipa sifungwe zote. Akileta shida, serikali iko, idara ya mahakama iko, apelekwe kotini. Kenya ni mama yetu, haitaharibiwa. Tumekataa, tumekataa kwa jina lake Yesu.
Amen.
Amen.
Rais Dr. William Ruto, in the mountain of governance, do your work. Pia huyu Nuru Okanga nimesikia akitukana bibi ya rais. Nuru Okanga, saa hii sina shughuli na wewe. Wewe ni kijana, nimekusikiza ninaona tu umekosa tu maadili mema kidogo, sijui umejidanganya aje. Na pia ninakuonya kiasi tu mapema. Nimesifanya kusema unavuka mipaka, hebu rudi. Hebu jaribu kuinua mdomo. Nitakuonyesha vile hii mchezo tunachezana. Nitakuonyesha, I will show you. I will show you what God can do. Hamtapiga kelele, hamtazuia makusudi ya Mungu. Wacheni niwaambie, kuna watu, hebu wacheni niwaambie kile kinaendelea. Na nitamalizia pale. Twendeni Revelation chapter 12. Revelation chapter 12.
Nataka nionyeshe wana Kenya kile kinaendelea. Wakati shetani alileta shida mbinguni, alituangwa hakutuangwa? Alionyeshwa war. Kama vile uchaguzi ambao umepita ilikuwa ni wakati wa nini? Wa vita. Maana ukisoma pale unakuta and there appeared, that is Revelation chapter 12, nitamalizia hapo. And there appeared a great wonder in heaven, and great a woman clothed with sun and the moon under her feet, and upon her head a crown of 12 stars. That talks about the nation of Israel, or the beloved nation of Kenya, or any people called by the name of the Lord. Praise the Lord.
Amen.
And the being with child cried, travailing in birth, and the pain to be delivered. Sikiza mstari wa 3. And there appeared another wonder in heaven, and behold, a great red dragon. Sema a great red dragon, having seven heads and seven crowns upon his head, and his tail drew the third part of the stars of heaven.
Red, red, red triangle.
And the dragon stood before the woman which was ready to be delivered, to devour her child, verse 7, soon as it was born. I continue, verse 5. And she brought forth a man child, who was to rule all nations with a rod of iron. And her child was caught up unto God. And the woman fled unto the wilderness. Nataka msikie kile kinaendelea Kenya, hasa kwa wale watu walikuwa wanataka ule mlengo wa Azimio kuzimu utawale na hukutawala. Nataka msikie wale wahubiri na matabiri wote walitabiri kwamba huo mlengo utatawala na hukutawala. Wote na wale viongozi wa kisiasa walishindwa. Most of them wameingiwa na roho ya nini? Bitterness. Na iko hapa kwa Biblia. Ngoja usikie. Hii dragon ilikuwa inataka kukamata mtoto imumeze. Unasikia? Ndio walikuwa wanasema kwamba miti ikatakatwa kule kwa Ruto. Huyu ni Atwoli alikuwa anasema hivyo, maana Ruto watu wale watakuwa karibu na TV watapasua zote, maana hawataona ikifanyika. Ati ikatakatwa William Ruto asiende kujinyonga. Alijinyonga, miti ilikatakatwa. Hiyo ndio ilikuwa matarajio ya nini? Ya dragon na mapepo yake. Hapa tunaona hii dragon alichukua theluthi moja juu ya tatu. Kwa hivyo majority ikabaki na kwa Mungu. Praise the Lord.
Amen.
Sema as Kenya plus God equals the majority.
Ask Kenya plus God equals to majority.
Me plus Jesus equals the majority.
Me plus Jesus equals to majority.
Praise the Lord.
Amen.
Now sikia mstari wa 6. Mtoto amechukuliwa na Mungu. Si mnasikia vile nasema? Tayari uchaguzi umeisha na kiti cha urais niliwaambia ndio mlango mkubwa kabisa katika taifa, maana ndio kinaamua kila kitu. Imeenda, sema imeenda. Wakati wa mambo ya election nilikuwa nashindwa, unajua watu wanachekesha sasa, they are so confused ati wanashindwa, ati sasa ndio wanaanza kusema tunataka katiba ibadilishwe. Sasa kutoka kwa BBI imeangushwa, tumetoka kwa uchaguzi, ati sasa hii ni katiba ibadilishwe. Sema na wewe, kwani katiba imekuwa malenge eh? Katiba itabadilishwa tu rightfully wakati ukifika, lakini sio kila kitu, hii hatutaki, hii hatutaki. Bwana asifiwe. Kisa mstari wa 6. And the woman fled into the wilderness. Ninajua tangu wakati matarajio ya wale watu maadui wa Mungu walikuwa wanataka kutake over this government, the Azimio camp, tangu washindwe wako na hasira, na pia wale walikuwa wanawatabiria uongo, kama vile niliambia Dr. William Kalonzo Musyoka akiniambia ati akona wachungaji na maaposto 300, it is on record, hata alisema mwenyewe ati wanamuombea, na vile wanaombea hawezi kuanguka, si mlianguka.
Walishindwa kufunga mapepo yote, ikaponyoka yote. Sasa bwana waambianga nini? I told you those are fake apostles. Maombi na wow, papa ninaomba makatasuka makula, huyo ni mshindi. Ninaomba watashinda na ushindi mkubwa, kumbe ni watashindwa na ushindo mkubwa. Na kweli mulishindwa mukashindiliwa. Alafu mnatishia watu na lugha mpya, makatazuka maka, hata ukisema matakatikika matikiti useme nini, yote bora without Jesus. What causes things to happen is the power behind the word. Unaweza kuwa wewe ni wingu bila maji. Sikia vile mwanamke kumefanyika kwake. And the woman fled in the wilderness. Kenyans, I understand na ninaelewa. Kwanza mimi Mungu hakuna kitu nashtuka. 2020 tukivuka mwaka, Mungu aliniambia it is on record, kutaenda kutokea njaa haijawahi kuonekana. Ni kweli sio kweli?
Kweli.
Niliposema hivyo, na mwaka ulikuwa wote ni wa nini? Watu wote katika YouTube, hata wakati sikuwa nimeingia YouTube, mimi nimelazimika tu sababu nimejipata tu nimelazimika. Otherwise mimi niko funny, sitafutangi sifa. Hata sasa hatutafuti sifa, we are just but serving God. Bwana asifiwe. Praise the Lord.
Amen.
And that is why I say my message will not be edited. Zangu zitatumangwa hivyo hivyo. Original. Bwana asifiwe. Si hata wakati Yesu alilia imeandikwa. Yesu akalia. Kwa nini waliandika Mungu alilia? Hiyo labda ingeandikwa. Lakini nikilia iwekwe nililia. Nikisema iwekwe labda hiyo ndio inakuanga mshale wa mapepo na takataka. And the woman fled in the wilderness. Sikiza. That they should be fed. They should feed her there 1,200. Let's go, okay? Tuendeleeni. 7. And there was war in heaven. Kulikuwa na vita wapi?
Mbinguni.
Michael and his angels fought against the dragon. And the dragon fought and his angels. Yaani vita nani alianza? Ni Mikaeli. Mnaelewa? Ndio nakuta kanisa tumekuwa tukiomba kwa muda mrefu. Yesu amekuwa akituombea. Mungu alichagua taifa na ikaanza kuombewa kitambo. Haijaanza juzi. Huu ushindi umetoka mbali.
Bye.
Praise the Lord. Na ndio nasema kusiwe na mtu akujipiga kifua hata mmoja. And to God is all the glory. So vita ikaanzishwa. Na ndio mimi singojei mwanze vita tukuje kuanza. Singojei mwanze kupindua Kenya. Before you dare, I overturn you and you are buried.
In Jesus' name.
In Jesus' name.
Name.
Kina Kora, Dathan na Abiram, wale walikuwa wanapingana na Musa, mnaopingana na makusudi ya Mungu. Remember the same soil. Dunia ile ilifungua mdomo ikameza watu walikuwa na upinzani wa kiupuzi. Hiyo dunia labda umesimama kwa mdomo wake. Take care. Mstari wa 8. And prevailed not. Yaani shetani alipiga na the red dragon na malaika wake na hawakuweza. Kama vile watu wa Azimio mlipigana na I want to be very clear, mlipigana mkafanya kila kitu hamkuweza. Pigieni Mungu makofi.
Amen.
Pigieni Yesu makofi. Pigieni kanisa la ukweli makofi.
Amen.
Hey! Neither was their place found anymore in heaven. Nafasi yao haikupatikana tena. And that is why no more handshake.
Amen.
We will not handshake a black snake.
Amen.
And even if Dr. Ruto akachagua kufanya hivyo, mimi nitavunja huo uhusiano. Ache, I'm a man in authority from serving from the greatest and the highest office. Praise the Lord.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Hebu acheni niwaambie tofauti yangu na marais wote wa dunia.
Tofauti ya wewe mtoto wa Mungu na marais wote wa dunia ndio hii. Yesu mfalme wetu alituambia aje? Go ye to the whole world.
Ye wa
Lakini Dr. William Samoei Ruto now is only the president of Kenya.
Kenya.
Biden, rais wa America, is only the president of the United States of, hawezi kuingia nchi nyingine.
Yes.
Lakini mimi nitaenda kwa Biden, niende kwa Ruto, niende kwa Museveni, niende kila mahali, niende kwa Putin, niende kila mahali. Because that is how my constitution is. The only original constitution. The only constitution which will not be amended. The only constitution, even those presidents wanainuanga, wanasema na hapa ya kwamba. Imagine mnapanga na katiba ya ndani na mnacheza na yule mtoto wake anafanyia kazi. Wewe, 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 wewe. Sikia kile kilifanyika. Nataka kumaliza. Mstari wa 9, sikia kile kinaendelea saa hii Kenya. And the great dragon was cast out. Na yule njoka mkubwa akafanya nini? Akatemwa, akaondolewa mbinguni, nafasi yake haikupatikana. Kama vile saa hii hakuna mambo ya nusu mkate, hakuna mambo ya nini. Praise the Lord.
Amen.
Hata anga ya Ukambani, Kalonzo si chochote. How? Yes, it's not an MP, it's not an MCA, it's what? It's man like any other man in Ukambani. And in fact, yeah, the great dragon was cast out, that old serpent. Hao watu kuna kitu wanasema wanafanya, ile nyungu inachemka. Hii maneno mnaona ikiongelewa, serikali nisikieni, viongozi nisikieni. Hii maneno tu maneno nasikia tukiongeongewa. Kalonzo anasimama anasema, unajua itaenda tutachagua shadow cabinet na tutafanya hivi na Ruto aondoke. Kwa nini? Kwa nini? Hayo maneno isichukuliwe lightly. Hata baadhi hiyo mikutano iwe cancelled.
Amen.
Semeni amen.
Amen.
Dr. William Samoei Ruto, remember your word. Ulipokuwa unaomba kura, ulisema haya maneno ukiwa Taita. It is on record, it is good. The appetite kurudi nyuma hakuna. Also the church, backward ever, will not be ruled by any time by a snake. To carry out the mission until the return of Jesus Christ.
Amen.
Until rapture, the church will be secure. We will fight a winning battle.
Never.
Jesus fought it, we are more than conquerors.
Conqueror.
The dragon was defeated in Revelation chapter 12. We are going to defeat it again. Because affliction, Nahum 1:9, will not rise up the second time.
Amen. Time.
Sikia, number 9. And the great dragon was cast out, that old serpent, called the devil and the Satan, who deceives the whole world. Kile kinaendelea ni udanganyifu, hata manabii, hata wachungaji. Na ndio nimesema wale watu mtakaosikia wanasema, unajua niliota ndoto nikaona miti inakaa hivi, nikiona panga zinakaa hivi, nikiona Wajaluo wameua Wakikuyu, nikaona Wakamba wanakimbia Wataita. Hao watu ni maneno ya uongo na wanafanana na baba yao. It is well, it is well with our nation. He was cast out into the earth, and his angels were cast out with him. Sikia 10. And I heard a loud voice saying, now is come salvation and strength and the kingdom of our God. Yani mamlaka na nguvu zimekuja, and the power of the Christ. Sikieni. For the accuser of our brethren is cast down, which accused them before God day and night. And they overcame him by the blood of the Lamb. Wale manabii na wahubiri mnasema mumeona watu wanauana. Damu ya Yesu Kristo isimame kinyume na kila damu inanuiwa kumwaga. Na wale wanataka kumwaga hiyo damu, before they make any attempt, the wind of God, the bad wind, the whirlwind, let it carry them off in Jesus' name.
Amen. Yes. In Jesus' name. Amen.
Let the sun strike them. Let the moon strike you.
Let the stars strike you.
Amen.
Before you kill innocent Kenyans, die the death of sinners and be forgotten
Mm. Amen. Amen. Jesus' name.
in Jesus' name. Kenya must fulfill its mandate for revival.
Yes. Amen.
We must live a life worthy of repentance. Nimewaambia saa hii ndio tunastahili kutengenezewa siku na Kenya zikiitwa pamoja, kila mtu atu kutoka rais. Kuna hebu niwaambie haya hapa, ukisoma hapa chini nini, Biblia inasema yule njoka alipoona ameshindwa, alitoa maji akamwaga, akifuatana na yule mwanamke ili amgharikishe, lakini Mungu akafungua nchi ikasaidia mwanamke. Msaada wa Mungu utatokea kwa serikali tulio nayo. Hata wale CS wamechaguliwa na ma principal secretary, hata our MCAs, our MPs, our senators, our good governors, hata wale hawana ujuzi na ni their first time, in the mighty name of the Lord.
Amen.
Vile Mungu alisababisha nchi ikapasuka, isaidie yule mwanamke asingarikishwe na yale maji ilitoka kwa mdomo wa nani? Wa dragon.
Mm.
The same God, gracious hand of God, ukasaidia huo mkono usaidie viongozi wetu, hata wale hawajui mambo yanaendeshangwa aje serikali wapate tu wakielewa.
Amen. Amen.
Hata wale ni mara yao ya kwanza, tunawaombea mpate ujuzi.
Amen.
Paulo anamwambia Timotheo, don't let anyone, usidharau, usiruhusu mtu yoyote adharau ujana wako.
Wow.
Hata wale mmechaguliwa mara ya kwanza, msikubali tetesi ya wale walikuwa pale wanashindia kusema namna gani, unajua mtaona huyu mtu ajui hii na hii. Kelele hiyo ni nini?
Kelele.
Kelele. You are the person yule uko kwa uongozi. Kwa hiyo anasema namna gani? Mungu aliyesaidia mwanamke atasaidia taifa la Kenya.
Amen.
Biblia inasema yule mwanamke alipewa mabawa makubwa ya tai mkubwa.
Mm.
Sema mabawa makubwa kwa taifa la Kenya.
Mabawa makubwa kwa taifa la Kenya.
Na taifa la Kenya itakuwa inaruka hivi, inaruka hivi.
Amen.
Wacheni waambie kile kitakuwa kinafanyika.
Amen.
Dr. William Samoei Ruto walikuwa wanasema kwamba ati anatoka anaenda ameenda kwa nini nchi karibu 10 just during the 30 days of the inauguration. Lakini kulingana na mimi ni mabawa makubwa, akienda kwa nchi anawauliza mnaweza kuleta kampuni fulani aje kwetu. Bwana asifiwe.
Amen.
Where Kenya will be for us all.
Mm.
Lack of employment is a great issue in our nation. Economy is an issue. Lazima mipango ifanywe. Lazima kuwa na mikakati.
Mm.
Bwana asifiwe.
Amen.
Security tight. Nashukuru Mungu vile rais alisema kule Turkana kutaenda kujengwa barracks za jeshi, na nyinyi wanajeshi mkienda kule, wale watu wanaiba ng'ombe na wanashinda kwamba na wanaua watu, si wafanywe kichungi, ati wafanywe kichungi. Wewe vile Biblia inasema, unajua Biblia inasema Mungu afurahishwi na kifo cha mwenye dhambi. Sikia, mwizi anasemekana akiiba akipatikana mara saba. Maana hao watu wanaambiwa wasiibe. Hebu niwaulize, wanaiba ng'ombe za mtu ambaye amekuwa ng'ombe moja mwaka mmoja anazaa ndama, ndama anakaa kaa miaka 2 anazaa. Mama ako na ng'ombe tatu na mzee. Hiyo ndio matumaini yao. Mtu unatoka pale bunduki yako unakuja totototo, aidha unaua mzee, unabakisha mama, na hata una huruma, unachukua ng'ombe zake, na wewe unataka ukipatikane kuwe lineage, kuwe ile democracy. Unasema I say in the name of Jesus, take God, our security forces. Ikifika wakati wa kuondoa kitu kifanye nini?
Kiondolewe.
Kiondolewe. There is time and time for everything. Mimi nikiongea na mtu, tukiwa tuna debate kitu na mtu, huwa tunaendaenda, nikiona umefika mahali ya nikusukuma kando, nikusukuma. Sikungojei.